Ni mwezi wetu sasa ndio unaishia.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru kwa kulitambua hilo.
Mm.
Kwa mashuleni, wasimamizi wa mabweni, mamatroni, mapatrons, walimu, kwanza tunashauri waeke mifumo sahihi kwenye mabweni.
Ndio.
Naposema mifumo sahihi, kuwe na vizimia moto, kuwe na milango ya dharura ya kutokea pindi bweni linapowaka moto, lakini pia kuwe na visima vya maji ambapo utakuta labda shule iko mbali na sehemu ambayo jeshi la zimamoto ipo. Kwa hiyo linapotokea tukio ni rahisi wao wakiwa na visima vikubwa vya kuhifadhia maji kuanza kupambana na ule moto. Lakini kingine, wanapochoma taka kwenye shule, unajua moto mingine pia inasababishwa na kuchoma taka.
Ndio.
Mtu anachoma anaona kwamba si utaisha, lakini kunatokea upepo na zile taka zinamshinda, moto unashika.
Mm.
Lakini pia wadhibiti matumizi ya vifaa vya umeme. Unajua kuna wanafunzi ni watundwe.
Ndio.
Singida yetu kuna kipindi inakuwa na baridi, unakuta mwanafunzi amebeba hita yake ametoka nayo nyumbani. Kwa hiyo walimu wawe na wale walezi wa shule wawe makini kukagua mara kwa mara.
Mm.
Watoto wana hita, watoto wana simu wanachaji, ambapo ndio hivyo sasa unakuta kuchaji kwake anaunganisha unganisha tu nyaya kwenye ceiling board huko juu, anachaji simu, kitu ambacho sio salama. Lakini pia matumizi ya mishumaa na viberiti. Umeme unakatika, watoto, umeme umekatika, kama mtu alikuwa hajasoma miaka yote ni hajasoma tu.
Ni kweli.
Tunasema ile ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Siku ya mnada, eh.
Unakuta anasoma, mimi nilishasoma bweni.
Mm.
Unakuta tumeng'ang'ania na mshumaa eti tunasoma asubuhi mtihani. Siku zote ulikuwa wapi?
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo walimu na walezi pia wadhibiti matumizi ya mishumaa. Lakini pia katika mabweni tunashauri,
Tutarejea. Lea na mada mezani ikiwepo kuhusiana na masuala mazima ya mada yetu hapa tunazungumzia masuala ya
Moto.
moto majumbani, moto wa gesi, lakini shuleni. Kwa hiyo hapa ilikuwa unaendelea kuzungumza kuhusiana na namna ya kujikinga kuhusiana na matumizi ambayo tunayatumia. Endelea.
nilikuwa nasema kwenye shule, kwenye upande wa mabweni. Upande wa mabweni tumepita kwenye shule nyingi za bweni kwa hapa kwetu Singida.
Mm.
Unakuta shule ya bweni sasa sijui ni kwamba ni uoga wa walimu kwamba wanafunzi watatoroka. Unakuta mlango wa bweni unafungwa na kufuli usiku.
Mm, mm.
Hebu fikiria mlango wa bweni unafungwa na kufuli usiku, likitokea tukio mpaka matron aje na fungua afungue, kuna kitu tumeambiwa tusipanic, lakini ile automatically inatokea.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tuwe waangalifu, na pia milango ya mabweni kwa sababu inahifadhi watoto wengi iwe inafunguka kwa nje. Unajua tukio linapotokea kama hivyo, wote tunakimbilia kwenye mlango ili tutoke.
Mm, mm.
Kwa hiyo mlango unapokuwa unafunguka kwa ndani, tunajikuta wote tumeegemea mlango na tunashindwa kutoka. Lakini kama unafunguka kwa nje